Are you trying to tell me kwamba hunitaki tena? Kelvin, you have no idea how committed nimekuwa kwenye haya mahusiano. Nimekataa wanaume wangapi bora kukuliko. Just because I loved you from the deepest part of my heart. Ila this is what you're paying me. Yaani malipo ya mimi kukuvumilia na kukusubiri. Kelvin, asante. What goes around comes back around. Never forget that.
Wow, shikamoo bibi.
Wow, marahaba mjukuu wangu, jambo.
Jambo.
Ah, unapenda kusoma wewe?
Eh, napenda kusoma.
Mara kila nikija na kukuta unachezea iPad. Mama yuko wapi?
Mama yupo ndani.
Hebu nenda kaniitie kwanza nije nisalimiane naye.
Sawa.
Nadia, nenda ndani kama. Hivi wewe umefikia wapi kuhusu jambo langu? Unalishughulikia nini? Kila siku unalishughulikia mpaka lini? Hujui jibu wako wewe? Hujui kilichokuleta hapa? Au umekuja kula tu na kujaza choo?
Mama, lakini ni mipango ya Mungu. Muda ukifika mimi nitazaa tu.
Hivi kwa nini binadamu napenda kumsingizia Mungu kila jambo? Unaogopa kuzaa, unaona utazeeka? Sasa nakwambiaje? Nitamtafuta mwanamke mwingine anayetaka kuzeeka aje amzalie mwanangu.
Nakusikiliza.
Sina maana ya kukudharau au kukusumbua. Najua wewe na Kelvin mmeoana na ni mume wa halali, lakini nataka ujue kwamba mimi na Kelvin tuna mahusiano ya muda mrefu sana. Mimi na Kelvin tuna mipango ya kufunga ndoa, tuna malengo ya kuishi pamoja, lakini nashangaa mimi baada ya kutoka masomoni naambiwa ameoa na mwanamke mwenyewe wewe.
Ulikuwa unataka muoe nani labda?
Simaanishi haustahili kuwa mke wake, lakini anti, wewe ni mwanamke mwenzangu.
Kwa hiyo nimwache mume wangu nikupe wewe? Kwa sababu tuwe mwanamke mwenzangu. Wewe ulikuwa mpenzi, mimi mke. Huoni kama nafasi tofauti hizo?
Wewe ni mwanamke mwenzangu. You have no idea nimepoteza muda kiasi gani kwa Kelvin. Nimepoteza my time, my resources. Nimeinvest kwa Kelvin.
Toka.
I love Kelvin.
Toka kwangu. Sio kazi yangu hiyo. Nyanyuka uondoke. Toka kwangu, amka. Toka. Toka kwangu.
Shikamoo baba.
Marahaba. Kwema. Tena hapo umefanya nini hapo?
Ana baba, hizi alama mama alinipiga na kunivuta mashavu. Pia aliniwekea mikate chini. Nilipomuuliza akanipiga.
Lini jana? Pole. Lakini sidhani kama mama yako anakuchukia namna hiyo. Inakia alikuwa katika hali ya kukurekebisha. Na labda ulifanya kitu cha utovu wa nidhamu. Sawa? Lakini nitaongea naye, sawa? Ulikuwa unafanya nini sasa hivi?
Nilikuwa nafumua nywele.
Okay.
Alafu baba, naomba hela ya kusuka nikasuke.
Ya kusuka? Sawa. Sasa hapa mimi sina hela. Nenda chumbani pale kwenye kabati langu. Sawa? Ukifungua tu pale utakuta kuna hela. Sasa uchukue shilingi 3000 tu pale. Zingine acha hivyo hivyo. Sawa mwanangu?
Sawa.
Nashukuru sana kwa penzi lako leo. Yaani leo umenifikisha mpaka umepitiza kituo.
Ndio wajibu wangu.
Nakupenda. Lakini kuna tatizo kidogo. Leo Nadia amekuja kunishtakia. Akaniambia kwamba umemwadhibu. Unajua kumwadhibu mtoto sio jambo baya, ni jambo jema. Lakini unapomwadhibu kwa kupitiliza inaweza kuleta athari mbalimbali. Najua kabisa wewe ni mke bora kwangu na pia ni mama bora kwa wanao. Kwa hiyo nakuamini hilo kwenye malezi. Na pia nimeona alama za makovu kwenye mwili wake. Lakini siamini kama labda wewe ndio umefanya hivyo. Tunakutegemea kwenye malezi bora, kumlea mimi na kumlea mwanao.
Nimekuelewa mume wangu.
Okay, kama umenielewa nashukuru. Asante.
Wewe Nadia, hivi alokutuma wewe jana utoke uende ukamwambia babako ulichomwambia. Hivi ulidhani mimi babako atanifanya nini wewe? Ulijua babako atanifanya nini? Wewe koma wewe mtoto wewe. Ni mamako. Eh? Yaani kuanzia wewe na huyo mamako kwanza hawezi kupata nafasi ya kuishi humu ndani hata kwa sehemu. Na kama una msana na mamako, toka nje kamtafute. Mimi sijui ni wapi. Kama unajisikia na mamako, toka nje kamtafute. Umenisikia? Wewe unajua gharama ya makochi? Unajua gharama ya makochi? Wewe unaweza kukalia kitu kama hili wewe? Wewe unaweza kukaa kwenye haya makochi wewe? Eh? Wewe ni wa chini. Kwa hivyo unisikilize, utakaa hapa chini. Na siku nyingine ukiangalia TV unakaa hapa chini. Nisikuone unakaa kwenye makochi. Umenielewa? Umenielewa wewe? Toka! Wewe. Kaa kwenye makochi hapa.
Nini? Nakuuliza wewe punda, unalia nini? Naambia kumbe mimi ndio unavyofanyaga eh? Eh? Wewe unakuja unakaa huku unajilizaliza ili babako akitoka huko akukute hapa, mimi nipate sababu ya kusema, si ndio eh? Unavyoongea na wewe. Hivi kwa nini wewe kila siku unaniharibia ndoa yangu wewe? Kumbe hivi ndio unavyofanyaga eh? Eh? Unatoka huko ndani, unaniacha mimi, unakuja kujiza ili babako akija wewe. Eh? Wewe unaniharibia mimi ndoa yangu kila siku kwa sababu yako. Unajikalisha huku ili babako aseme mimi nakuja sasa si ndio? Wewe kila siku ninapokuambia wewe.
Asnati, we Asnati, we Asnati, umeidhurumu nafsi,